Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja ameweza kuposti video zake kama kawaida yake akiwa mazoezini, vitu kama vile. Unajua ni mtu wa mazoezi sana, ni mtu ambaye anapendelea mazoezi kuliko kula. Ushakutana na mtu wa hivyo? Yaani anapenda sana kufanya mazoezi kuliko kwenda kupata msosi. Yaani yeye asubuhi mazoezini, jioni mazoezini, vitu kama vile ndio vinamfanya kiasi kuonekane bado ni kijana. Paula anaweza kujikuta anafikia hatua ya kuja kuwa anakuwa haraka, anamwacha mpaka mama yake, kwa sababu kama Paula asipokuwa anafanya mazoezi, Paula atakuja azeeke haraka kuliko mamake. Mamake atabaki bado kwa kijana, kwa sababu kanajitunza, kanafanya mazoezi, kanakula vizuri nini, kanakula chakula ambacho kiko balanced, unajua zile. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story ameweza kuposti video tofauti tofauti na jumbe tofauti tofauti kwenye page yake Instagram. Hebu tuangalie kwanza video akiwa anafanya mazoezi, alafu tuone aliandika nini pia kwenye jumbe zake hizi alizoziposti mwanadada Kajala. Kama hivyo kuangalia video, akaja akaposti jumbe nasema kwamba jumbe ya kwanza akaja akasema kwamba asema you are dangerous person if you go through things alone and come back better, kwamba wewe unakuwa ni mtu hatari sana. You are a dangerous person if you go through things alone and come back better, kwamba unakuwa ni mtu hatari sana pale unapoenda kwenye vitu fulani, unapopitia vitu vigumu, vitu vya hatari ukiwa peke yako afu unarudi ukiwa salama, basi wewe unakuwa ni mtu hatari sana, kwa sababu yeye pia amepitia mambo mengi, amepitia kudharaulika, ameweza kuonekana ni mtu ambaye hana, sio mwelewa, analea mtoto wake vibaya, ni mdangaji tu vile. Unajua waliweza kumchafua sana kwa kipindi hiko, walimchafua sana akaonekana ni mtu wa ajabu, unajua. Kwa hiyo alipitia situation ambayo ni ngumu, lakini bado yuko vizuri. Ndio maana kwamba you are a dangerous person if you go through things alone and come back better, kwamba unaonekana ni mtu wa hatari sana pale unapopitia magumu hapo bado karudi ukiwa salama. Akaja tena akaposti akasema kwamba Quick Rocka unajikutaga trainer bro wangu. Huyu Quick Rocka jamani, ambaye yupo naye gym anapasha naye, huyo alikuwa ni mpenzi wake by the way, walikuwa ni mpenzi wake, lakini waliachana wakawa ni washikaji, wakawa ni marafiki vitu kama vile, lakini ni mpenzi wake kabisa. Walidumu kwa muda, wakaja wakawa wameachana, lakini hapa namuita bro wangu, na ishagapita hivyo, kila mtu ana mishe zake sasa hivi, kama mahusiano mengine anayo. Kwa tushatumiana, tushailisha, haihitaji kuwa na beef tena, tunaishi tukishikaji kama wazungu tu yani, unajua. Kwa hiyo mambo ni bull bull, lakini wanasema kwamba sometimes unaweza kuwa watu wanatumiana tena, kwa sababu huwezi kuwa na mtu ambaye ushakuwa naye kwenye mahusiano alafu mnakuwa mnaishi naye hivi karibu nini nini, anakujua ndani nje, wewe mwenyewe unamjua. Lakini wanasemaga watu wengine Kajala iko serious sana kwenye mahusiano, akiamua akishakuacha amekuacha, huwa arudi nyuma, hata kama uje unalia nini, hata kama uko unalia mercury, unalia unaangusha unatoa machozi, unatoa mercury, yeye hawezi kukuelewa. Akisha move ka move tena. Akapost tena ujumbe nyingine anasema kwamba Karma says, Karma inasema kwamba don't change yourself to win someone's here. Someone's here. Stay true and if you will find someone who likes you for being you. Huh? Anasema Karma says don't change yourself to win someone's here. Stay true and you will find someone who likes you for being you. Kwamba usijaribu kujibadilisha kuwa ili uweze kumfurahisha mtu fulani. Lakini kama kwamba stay true, kuwa wewe, stay true maana yake kuwa wewe ulivyo, stay really, endelea kubaki hivyo hivyo. Utampata mtu ambaye atakuja akupende wewe na atamani kuwa kama wewe. Hivyo tu ndo anavyosema Karma, anavyosema don't change yourself to win someone's here. Stay true and you'll find someone who likes you For being you. Huyo ni Kajala Masanja, mamake Kajala, mamake eti mamake Kajala, mamake Paula, sorry. Huyo ndo Kajala, mama yake Paula. Paula akiwa zake huko shule sasa hivi hata kuposti ameshapunguza sana. Nahisi watakuwa wamemwambia kama sio Rayvanny basi atakuwa ni mamake au watu wengine pia wameweza kumzuia kwamba usiwe na posti posti sana. Au sasa hivi itakuwa ni kipindi cha mtihani, unajua ya tena most itakuwa ni kipindi cha mtihani kwa sababu mambo ya chuo, kipindi hiki ni nani tunasema ni cat 1 kwa wale ambao wasoma mambo ya cat, lakini kwa wengine wanataka test 1 sasa hivi ni kipindi hiki. Kwa hiyo walio wengi sasa hivi wako kwenye mtihani. Unaona naye pia yuko busy na mtihani ile asije kumwaibisha mamake, matokeo yanapokuja kutoka na matokeo mazuri. Kwa sababu chuo hizo test ndio max. Usipofanya maana yake unajitafutia matatizo. Usipofanya testi unajitafutia mambo mengine zaidi. Ukija kufeli hapo sio kulala ukamlaumu mtu yeyote. Huyu Kajala baada ya kuwa ameandika hivyo, unaona pia hapa maoni ya watu ni mengi, comment za watu pia zimejitokeza nyingi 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 za kutosha. Huyu anasema kwamba remember difficult does not mean impossible. It's Friday baby. Kwamba kumbuka siku zote magumu ni jumbe mwingine hii inasema kwamba kumbuka siku zote magumu sio kwamba kitu kwa kigumu sio kwamba eti ni impossible. Leo ni Ijumaa, tuna enjoy tu maisha kama kawaida. Sio kila magumu unayopitia yakawa eti yanashindikana kuweza kuyarejesha yakarejea kwenye mahala pake. Unasema kwamba haya mambo jamani mimi nayapenda sana ila basi tu. Unasema kwamba Kajala ni mzuri afu anapenda mazoezi. Ni mzuri afu anapenda mazoezi. Nampenda mimi kikweli mwanamke wa hivi. Nampenda sana mwanamke wa hivi. Unasema Lom Josie, kumekucha kumekucha kumekucha. Huyu akasema kwamba na makucha yake nakwambia uko wapi? Nina pete yako hapa. Unasema kwamba mwanamke mtunisha misuli nani akuoe wewe? Inatakiwa uolewe na bouncer mwenzio Harmonize, lakini sisi hatuwezi kuwa wanawake mabouncer kama wewe. Mwanamke mtunisha misuli nani akuoe? Kama Paula, hilo zigo lililopita nyuma linakata tumbo, kama sikosei. Unasema kwamba mzungu kachukua nafasi yako sasa hivi, hauna jipya kwa Konde Boy wala hakufikirii tena. Unasema kwamba du, kuna zigo limepita nyuma litakuwa limeenda kukata tumbo hilo. Unasema kwamba nampenda sana Kajala, anajituma na mazoezi, hakati tamaa, always yupo. Unasema kwamba wewe mwanamke ni bodyguard kabisa, ni bouncer. Wewe unaelekea kuwa bodyguard kabisa, muda sio mrefu unakuja kuwa kama aliyekuwa mpenzi wako Harmonize Konde Boy mjeshi. Muda sio mrefu unakuja kuwa kama Harmonize. Akaja sema kwamba Kajala nakupenda. Rom Joyce akaweka emoji ya kulia, sio analilia nini. Wanasema kwamba Kajala unafurahia mwenyewe maisha sio? Anasema kiserikali, kifedha, kiuchawi, kama unaweza nipe mkono, ajaza nafasi zilizoacha wazi. Anasema leo nataka kulewa sana jamani. Yeyote ambaye yupo karibu nami anitafute tukalewe. Unasema kwamba jamani Kajala mrembo wangu. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani, ndio picha comment yako hapo, lakini kama ndio mara ya kwanza usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye, endapo Jack Bless.